Jamani, magoli 7 Azam oye! Sijasikia Azam oye! Mtu kapigwa wiki, hajapigwa wiki. Ndugu zangu, nataka niwape siri moja. Jana wachezaji wa Azam FC walinitahadharisha, wakaniambia kesho tunataka kufunga magoli 8. Nikamwambia nyinyi watoto msiniletee ujinga. Wakasema subiri. Sasa naona yani kweli mnazitaka za mama. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana kwa ushindi wa leo wa mabao 7-0. Lakini la pili, manake leo 7-0 na yale mawili jumla mangapi? 9. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na kiwango chenu, ana imani kubwa kwamba tutatoboa katika kombe la shirikisho, tutatoboa. Lakini mwisho ndo kile mnachokisubiri. Mheshimiwa Rais anasema kama ilivyo ahadi yake, hana mbambamba, goli moja shilingi milioni 5, leo ni magoli 7 ni shilingi milioni 35. Hiyo ni rekodi mpya kwa mwaka huu. Lakini zaidi ya hapo kulikuwa na magoli mengine mawili ya kule Zanzibar shilingi milioni 10. Kwa hivyo jumla shilingi ngapi? Milioni 45. Makofi mengi sana kwa Azam FC. Lakini leo kwa sababu yuko kakaangu Abubakari hapa, nataka kuchukua nafasi hii kufikisha salamu za shukrani za serikali kwa uamuzi wa kampuni yenu kuwekeza kwenye michezo. Tunawashukuru sana. Mmewekeza kwenye michezo, vijana, nchi yetu inatangazwa ndani na nje ya nchi. Sasa timu ya Azam FC inapeperusha vyema bendera ya Tanzania Afrika. Na sisi serikali tunaamini siku moja Azam FC itacheza mashindano ya dunia. Inawezekana. Tufikishie salamu kwa mzee, mwambie tunampenda sana, tunamwombea heri nyingi, afya njema. Na mimi kwa sababu niko kwenye sekta ya michezo, asiache kuipenda michezo, na sisi tutawapa ushirikiano wakati wote. Sasa hapa nipo na makamu wa pili wa rais wa TFF. Naomba naye atoe salamu, lakini wakati huo huo niwaone viongozi wa Azam na wachezaji, ni wakabidhi fedha zenu za goli la mama. Naambiwa makamu wa kwanza na wa pili wote wako hapa. Haya basi, kwa dakika moja moja tatu wasikilize.
Oye! Na mimi niungane na ndugu yangu Msigwa kuwapa salamu za pongezi Azam kwa ushindi, lakini si ushindi tu, ushindi mnono, ushindi ambao umeleta faraja kubwa. TFF itaendelea kushirikiana na Azam na vilabu vyetu vyote ambavyo vinatuwakilisha katika mashindano ya CAF. Nawapongeza sana. Rais wa TFF amefurahi, alikuwa mahala anaangalia mechi hii, ameniambia amefurahi sana, ameniambia nitoe salamu za pongezi. Hongereni sana.
Azam bidhaa bora, timu bora, bidhaa bora. Na mimi vile vile nachukua nafasi hii kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii anotupa ya goli la mama. Pia nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze wakurugenzi wangu pale juu. Najua ilikuwa ni safari ndefu mpaka tumefika hapa. Vile vile niwapongeze viongozi wenzangu na wachezaji na benchi la ufundi. Leo ni siku ya historia hapa. Tumehangaika kwa miaka 20 lakini hatimaye tumefanikiwa. Kwa hiyo niwapongeze, tushereheke, tufurahie, tuna majukumu mengi yanayotukabili. Kwa hiyo hongereni sana.
Haya, asante sana. Sasa twende kwenye vitendo. Nilitamani sana kaka Abubakari, Yusufu na Omari mje hapa, lakini tutawakilisha. Naombeni sasa captain, kwanza Popat, hongera sana Popat. Hongera sana sana. Hebu wakusikie kabla sijakabidhi hela.
Tunashukuru sana kwa hatua hii tuliofika, ambayo kama president alivyotangulia kusema, tumehangaika zaidi ya miaka 20, tulikuwa na kiu kubwa imetukaa, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia. Wazungu wanasema football is a na leo imeenda kutimia. The wait is over. We on to the qualifying of group stage. Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Asante Mheshimiwa Rais. Tarehe 29 tunatiki.
Yeah. Haya, asante sana. Ha, captain, njoo tukukabidhi. Imidi, njooni wote. Faisal yuko wapi? Faisal ananiambia mbona sasa umekaa nyuma? Haya, hebu shike mic kwanza. Sasa nakabidhi shilingi 45 za zawadi ya goli la mama kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Azam oye!
Oye.
Kwa niaba ya wachezaji tunashukuru sana serikali kwa kutoa sapoti katika sekta ya michezo, na pia tunamshukuru sana Mama Samia, anaendelea kututia hamasa kama sisi wachezaji ili kupambana zaidi na kulipambania taifa. Naomba ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mzigo huu group stage uje kwa wingi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo tunamwomba endelee kutunga mkono. Oktoba tunatiki.
Haya basi, nashukuru sana. Asante basi, nashukuru sana kwa Watanzania wote, tuendelee kuwa pamoja. Tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya kupiga kura, asipungue hata Mtanzania mmoja. Twende kwenye vituo vya kupiga kura tukachague rais, tuchague wabunge na tuchague madiwani. Hali ya usalama ni shwari kabisa, kama kawaida yetu. Tumalize kazi, tusonge mbele. Asanteni sana.